Elsewhere, a Nakuru family is appealing to the government to assist in returning their Saudi Arabia-based daughter to the country. The family says their daughter, Judy Kavenge Wambua, has been suffering in Riyadh, where she has been working as a domestic worker for the last 5 months. The mother, Helen Wakanyi, says her 25-year-old daughter, who left the country in April 17th to seek greener pastures in the Middle East, was being held against her will by her employers. Wakanyi said her daughter ignored her advice not to take up the Middle East job offer, but left after being enticed with promises of a good life by the recruitment agencies.
Analalaga saa 10, anaamka saa 1. Baadaye ndiye alirudi mzee akanipigia simu. Kumbe siku hiyo asubuhi alikuwa amempiga saa 1 asubuhi na alikuwa anampiga mangumi na mateke. Sasa hadi saizi mtoto wangu hasikii vizuri, hata walikuwa wamempeleka hospitali, analia mbavu, mgongo. Juu aliniambia hata alikuwa anaanguka, anaamushwa, anapigwa sana mangumi na mateke.